Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Yes, kuna wimbo mmoja wa Nandy unaitwa Da. Huo wimbo amemshirikisha Ali Kiba vile vile kwenye remix. Unaokumbuka? Sasa kwenye michezo neno da linatimba pale Young Africans, ambapo mashabiki wake najua hivi sasa wanaendelea kuifuatilia kutaka kujua je, watawafanya Mamelodi Sundowns na wenyewe wabaki wakisema da ama itakuwaje pale kwenye ardhi ya Madiba. Lakini mwisho wa siku ni kwamba dakika 90 zinakwenda kuamua hii kabumbu. Mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani? Shukrani za kutosha zikufikia hapo kwa kuendelea kutufuatilia kila inapoitwa leo, na heshima ambayo umetupa ni ya nyota 5. Ebana, na sisi ahadi kwako ni kuhakikisha kwamba unakuwa unapata habari za michezo na burudani saa 24 za siku. Niite Swak Saidi na wakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Kama bado haujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, basi bonyeza hilo neno na kwako litasomeka subscribe. Usiache pia kuturn on au kubonyeza alama ya kengele ili wewe unazipata taarifa zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka kwa saa 24 siku 7 za wiki. Kutoka hapa Afrika Kusini ambapo tayari Young Africans wamekwisha kufika kwa ajili ya mpambano wa kuisaka hatua ya nusu fainali kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns. Masandawana Young Africans bana wako bie. Young Africans wako vizuri tayari kwa mpambano. Wachezaji wote tayari wamekwisha kuwasili hapa Afrika Kusini kwa Madiba, hata wale ambao hawakuwa kwenye sehemu ya kikosi kwenye mechi ya kwanza ambayo ilifanyika kwenye dimba la Benjamin Mkapa, na dakika 90 zikitamatika kwa Young Africans na Mamelodi kung'ang'aniana kwa maana ya kutoka suluhu ya bila kufungana. Pacome Zouzoua amezidi kuwa mjadala mzito hapa Afrika Kusini. Yao Kouassi pamoja na Aucho hawa pia wamebeba matumaini kwa mashabiki wengi wa Young Africans kwamba kurejea kwao kwenye kikosi kunaweza kusaidia jambo katika kuhakikisha kwamba Young Africans inaweka rekodi mpya kwenye soka la Afrika kufika hatua ya nusu fainali kwa mara ya kwanza kwenye CAF Champions League. Lakini mwisho wa siku hata Mamelodi Sundowns na wao wanachokitafuta Yanga ndicho hicho hicho wanachokitafuta Mamelodi Sundowns. Mungu anayemuomba Young Africans ndo Mungu huyo huyo wanayemuomba Mamelodi Sundowns, na hapo ndipo linapokuja suala la uwezo. Yule mwenye nacho atapewa zaidi, ambaye ataenda amejiandaa zaidi ndo huyo ambaye ataibuka mshindi kwenye mechi hiyo ya kibabe kweli kweli. Na nikwambie tu kwamba stories zimekuwa ni nyingi hata kwa hapa Afrika Kusini. Unajua kwa nyumbani Mamelodi Sundowns hawana mashabiki wengi sana kama ukilinganisha na clubs kama Orlando Pirates, unaona Yani ni ngumu kwa wao kujaza uwanja kama ambavyo tunaona mashabiki Tanzania inapotokea mechi ya Simba, Yanga, wanavyokuwa wameitikia kwa kiwango kikubwa na namna ambavyo wanakuwa wanajaza mashabiki. Hicho kitu kwa upande wa Mamelodi Sundowns hapa inakuwa ni ngumu, lakini ndio timu ambayo imekuwa na mafanikio makubwa sana Afrika Kusini kwa miaka takribani 5 7 hivi. Yani Mamelodi Sundowns wamekuwa kwenye piki na soka lao wanalipiga soka la kisasa kabisa, na wamewekeza kwa kuanzia kwenye benchi la ufundi. Huwezi kuamini kwamba Mamelodi Sundowns benchi lao la ufundi lina watu zaidi ya 15. Unaona bana? Yani benchi tu la ufundi hilo lina watu zaidi ya 15. Hapo kuna ma video analyst, kuna ma fitness coach, kocha wa goalkeeper, kocha wa viungo na maeneo mengine yote ambayo wanakuwa wanaona ni muhimu. Kwa hiyo hii ni mechi ambayo inazungumzwa kwa kiwango kikubwa zaidi barani Afrika hivi sasa. Macho ya watu wengi ni kutaka kuona je, Yanga watafanya jambo kwenye mechi hiyo wanaokwenda kucheza, ama ni Mamelodi Sundowns ambao wanakwenda kutinga hatua ya nusu fainali. Kwa upande wa mashabiki wengi wa Yanga, matumaini ni makubwa sana ya kufanya vizuri kutokana na Experience kubwa ambayo amekuwa nayo kwenye michuano ya kimataifa kuanzia msimu uliopita kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, hali kadhalika ambayo amekuja nayo hapa kwenye kombe la CAF Champions League kwa maana ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo Young Africans wamekuwa na mwendelezo wa kupata matokeo mazuri hata ugenini. Hicho ndicho ambacho kinaleta matumaini mapya kwa mashabiki wa Young Africans, lakini vile vile kwa Mamelodi na wao pia wanaamini wapo nyumbani, uwanja wa kwao, mashabiki wa kwao, kwa hiyo wanao uwezo wa kufanya yale yanayowahusu. Mwisho wa siku tusubiri tuone ni nani ambaye atazichanga karata zake vizuri, na huyo ndiye ambaye ataibuka na ushindi kwenye dakika 90. Wewe mtazamaji wa Umela Media unasemaje? Nani ambaye unampa max nyingi za kuibuka mshindi kwenye mechi kati ya Mamelodi Sundowns na Young Africans kutokea Tanzania? Andika hapo kwenye eneo la kutolea maoni hapo, ujumbe wako nitausoma na mambo yote yatakwenda vizuri zaidi. Kama haujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, basi bonyeza hilo bwana, unapitwa na mengi, usibaki nyuma. Kumbuka kwamba Umela Media tupo kwa ajili yako.